Watu wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa mambo mbalimbali ambayo yamewazunguka kwenye maisha yao. Inawezekana ni uchumi, ama pengine inawezekana aliweza kufiwa na wazazi wake akiwa bado anawahitaji waweze kumsaidia aidha katika elimu yake ili kuweza kufikia ndoto yake. Lakini pia wapo watu wengi ambao wamezaliwa nje ya Tanzania lakini ni Watanzania na wakawa wanatamani sana kujifunza lugha hii ya Kiswahili. Ama pengine sio Mtanzania, uko nchi yoyote ile, lakini ukawa unapenda kujifunza lugha hii ya Kiswahili. Star Extension East Africa, kwa kutambua hilo, basi tunaweza kuleta kipindi maalum kabisa ambacho tutakwenda kujifunza lugha hii ya Kiswahili kwa uzuri zaidi. Unataka kujifunza kusoma na kuandika kwa Kiswahili, basi endelea kutufuatilia Star Extension East Africa. Tutaendelea kuletea vipindi mbalimbali ambavyo kimsingi vitakujenga na kujikuta kwamba wewe lugha ya Kiswahili unaielewa vizuri. Leo tutakwenda kuzungumzia ama tutakwenda kujifunza irabu tano za Kiswahili, irabu tano za Kiswahili ambazo kwenda kuziangalia, nazo ni A, E, I, O, U ambazo tutakwenda kuziangalia. Hizi irabu tano ni msingi wa mtu kuweza kujua lugha fasaha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kujifunza hizo irabu tano za Kiswahili ambazo kimsingi wewe zinakwenda kujengea msingi wako kuweza kuijua lugha hii ya Kiswahili, lugha fasaha kabisa. Sema a. Sema a. Rudia tena, nikisema a basi na wewe unasema a baada ya mimi. Sema a. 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 Basi hiyo ni herufi A ama irabu A ambayo leo tunakwenda, ambayo leo tumeanza nayo. Lakini pia twende sema e. Sema e. Sema e. Hiyo ni irabu E. Twende basi tena irabu nyingine, sema I. Sema I. Sema I. Sema I. Basi irabu nyingine ni O. Sema O. Sema O. Sema O. Sema O. Irabu nyingine ni U ambayo ni irabu ya tano. Sema U. Sema U. Sema U. Sema U. Hizo ni irabu tano za Kiswahili ambazo wewe kimsingi ukizishika zitakuweza kukuwezesha kuijua lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Pengine uko nchi yoyote, endelea kucomment na kutoa mawazo yako hapo. Tufanye nini kwa ajili ya kuweza kuboresha kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinakuletea kuweza kujifunza kusoma na kuandika lugha hii ya Kiswahili. Leo tumeweza kujifunza kwa irabu tano, irabu tano ambazo umekwenda kuziona mahali hapo. Irabu tano ambazo ni A, E, I, O, U. Twende tena pamoja. Sema A, E, I, O, U. Rudia tena mahali popote pale ulipo, inawezekana ni mtoto ama pengine ni mtu mzima unajifunza. Twende tu kwa pamoja. Sema A, E, I, O, U. Hadi wakati mwingine, bye bye. Endelea kusubscribe, lakini endelea kutoa comment zako kuhusiana na kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinakufikia hapo popote pale ulipo kwa ajili ya kuweza kujifunza lugha hii ya Kiswahili.